Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Serikali za Mitaa huanzishwa kwa kuzingatia ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hizi zinaelekeza kuanzishwa kwa vyombo vya serikali katika eneo la mikoa, wilaya, miji na vijiji. Aidha, sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura 287 na ile ya mamlaka ya miji sura 288 zimeweka utaratibu wa kuzingatia, ikiwa ni pamoja na masharti, misingi na taratibu za kufuatwa katika kuanzishwa kwa mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye taarifa yangu ukurasa wa pili nimeeleza masharti na taratibu ambazo zimeainishwa pale na hasa kwa kifupi kwamba kutakuwa na ngazi tofauti katika maamuzi, ngazi za vijiji, kata kupitia WDC zao, halmashauri kupitia baraza la madiwani, lakini wilaya kupitia kamati ya ushauri ya wilaya DCC, na hali kadhalika katika ngazi ya mkoa kupitia kamati ya ushauri ya mkoa. Hoja ya maombi ya kuanzishwa mchakato wa kuanzishwa kwa halmashauri ya wilaya ya Mchinga. Tumeanza na usuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Manispaa ya Lindi ina jumla ya majimbo mawili kama wote tunavyofahamu, ambayo ni jimbo la Mchinga na jimbo la Lindi mjini. Kiujumla manispaa ya Lindi ina kilomita za mraba 3568, ambapo jimbo la Lindi mjini lina kilomita za mraba 945 na jimbo la Mchinga lina kilomita za mraba 2660 na 2623. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Mtwara Mikindani yenyewe ina square kilomita 86, lakini halmashauri ya Songea ina square kilomita 616 na halmashauri ya manispaa ya Iringa ina kilomita 316. Kwa hiyo hapo utaona namna ambavyo halmashauri ya manispaa ya Lindi ambayo ina kilomita 3568 ilivyoelemewa kwa ukubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejaribu kueleza pia miundombinu na ukubwa wa jimbo la Mchinga, kwa maana ina vijiji 11, samani ina kata 11, ina vijiji 47 na vitongoji 236. Lakini pia tunazo shule za sekondari. Kwa ujumla shule manispaa ya Lindi na shule sasa hivi 23 za sekondari. Kati ya hizo shule 23, shule 10 zinapatikana kwenye jimbo la Mchinga. Na tuna shule za msingi 88. Kati ya hizo shule 43 za msingi zinapatikana kwenye jimbo la Mchinga. Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko almost nusu kwa nusu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika muktadha huo hapo juu ni wazi kwamba jimbo la Mchinga limesheheni vigezo vyote vilivyowekwa kwa mujibu wa utaratibu, na hivyo lengo lake la kuwa na halmashauri inayojitegemea inazungumzika na kutekelezeka pasipo na shaka. Aidha, kwa upande wa shughuli za kiuchumi na maendeleo, wananchi wakazi wa jimbo la Mchinga wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za kiuchumi ikiwa ni pamoja na kilimo cha mazao ya biashara na chakula, ufugaji mkubwa wa mifugo hususan ng'ombe, ambao wote tunafahamu kwamba kutokana na ujio wa wafugaji sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya 21,345, pamoja na uvuvi wa bahari kwa maana ya maji bahari na maji ya baridi. Pia tuna misitu na shughuli mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambazo zinawapatia wananchi hawa kipato. Kwamba na sisi kwa maana sisi wa halmashauri tunaamini kwamba kasi iliyopo sasa ya kuleta maendeleo pamoja na kurahisisha utoaji wa huduma rafiki na ya haraka kwa wananchi wa jimbo la Mchinga itakuwa maradufu kama ombi hili litakubalika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.